Karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital. Leo ni siku ya Ijumaa, karibu tena na ni siku ya tarehe 3. Mimi naitwa Brown Jonas, kama kawaida kila siku nakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti yetu. Leo ni siku ya magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kama kawaida pia tunakuwa na msamiati kila siku, na msamiati wa leo ni neno lingo. Lingo ni bando la kuni, miti au boriti zilizoandaliwa kuuzwa. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Magazeti haya kama ambavyo huwa nakutaarifu kwamba huwa yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Sasa tuzifahamu habari ambazo leo zimeandikwa kwenye magazeti yetu. Nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele, serikali yabuni mbinu ya kubaini wezi Tanzanite. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili undani wake habari hii imeandikwa kwa kina. Lakini BoT kusimamia Bank M, TPB TWB zaungana. Katika ukurasa wa tatu basi kwa kina zaidi unaweza kusoma taarifa hii. Lakini mama na mwanawe mbaroni kwa kumchoma mtoto waya wa moto. Katika ukurasa wa gazeti hili pia unapatikana huko ndani ya gazeti hili. Lakini anayedaiwa kumhonga Lukuvi aburuzwa Kisutu. Habari hiyo leo inasomeka hivyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Lakini serikali yatangaza fagio walimu shule binafsi. Sasa ni fagio gani hilo? Hakikisha leo unapata nakala yako ya gazeti hili la HabariLeo ili kufahamu hilo fagio ambalo litawakuta walimu wa shule binafsi. Mamia wa muaga Shadrack Sagati Mnazi Mmoja, hiyo ilikuwa ni jana. Lakini pia kwenye upande wa michezo nigeukie huko, kubwa ni Simba kuwavaa mabingwa wa Morocco, na habari nyingine ni Cannavaro aagwa kwa heshima katika ukurasa wa nyuma wa habari za michezo, na Yanga yaiendea USM Alger Morogoro katika kurasa za michezo za gazeti hili la HabariLeo kwa siku hii ya leo. Nigeukie kwenye upande wa gazeti la Daily News kwenye ukurasa wake wa mbele, nianze na habari kubwa ni ya Benki Kuu yatoa kibali kuunganisha benki ya wanawake ya TPB, benki ya wanawake na TPB, TPB Bank. Habari hii ambayo pia tumetazama kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Lakini kuna habari nyingine kwenye ukurasa huu wa mbele kubwa ni imeandikwa kwamba Tanzanite kuwa mzalishaji Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa madini ya graphite. Ni katika ukurasa wa mbele kabisa utaweza kufahamu kwa kina namna ambavyo Tanzania itakuwa mzalishaji mkubwa. Lakini mfanyabiashara anayetuhumiwa kutoa rushwa kwa Waziri Lukuvi afikishwa mahakamani. Habari hiyo pia tumetazama kwenye gazeti la HabariLeo. Na habari nyingine ni maandalizi ya uchaguzi mdogo wa marudio jimbo la Buyungu yamefikia katika hatua nzuri. Gazeti la Daily News leo limekusogea taarifa hiyo kuhusiana na uchaguzi mdogo. Lakini kwenye upande wa michezo zimeandikwa taarifa nyingi. Kubwa ni TFF bado kuanza maandalizi ya Taifa Stars wakati wapinzani wake Uganda tayari wameshaanza. Na wacheza gofu wa kike wa Tanzania waendeleza ubabe katika mashindano jijini Mombasa. Ili uweze kufahamu namna ambavyo hao wacheza gofu basi wanaendeleza huo ubabe. Leo kwenye kurasa za michezo za gazeti hili la Daily News imeandikwa taarifa hiyo. Nikiendelea kusalia kwenye michezo, Simbu aeleza sababu ya kushindwa kumaliza mbio za nusu marathon za Bogota, Colombia. Habari hiyo ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la Daily News. Nikukumbushe kwamba habari hizi pia unaweza ukazipata kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya HabariLeo. Kwa kina zaidi tutembelee huko, lakini hakikisha leo una subscribe hapa ili uwe mwanafamilia wa Daily News Digital na uwe wa kwanza pia kupata video zetu ambazo tunakuwa tunakuwekea katika channel yetu hii. Asante sana na nikutakie siku njema ya Ijumaa.